Dokta, mambo vipi?
Yes, niambie. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku nyingi.
Salama.
Pole na majukumu.
Tumekutana tena.
Yes, tumekutana tena. Nashukuru Mungu niko salama, naendelea kupumua. Ni jambo la kushukuru Mungu. Niambie ndugu zangu.
Unapita kwenye mitandao ya kijamii hii jioni jioni, kuna taarifa ambayo imetolewa ikikuhusu wewe na mwanachama mwenzio wa klabu ya Simba kwa maana Agnes almaarufu kama Agi Simba kusimamishwa kwa muda na klabu yenu ya Simba kujihusisha na shughuli za klabu mpaka pale ambapo kamati ya maadili itawaita na kuweza kujadili na nyie na kuangalia njia nyingine.
Of course nimeiona hiyo taarifa kupitia peji ya Simba Sports Club. Niseme tu naheshimu miongozo na taratibu ya klabu ya Simba. Naheshimu kile ambacho wamekielekeza kwangu au wameniagiza nikitii. Niseme tu nimepokea na ninaheshimu kile ambacho wanasema ni secretariat ya klabu ambacho imeona kwamba Dr.
Secretariat.
Mohamed Hamisi ninapaswa kusimamishwa kwa shughuli zote za klabu kwa hivi sasa mpaka pale itakapofika kwenye kamati ya maadili kujadiliwa na maamuzi mengine yakafanyaje yakafanyika. Niko tayari kufika mbele ya kamati ya maadili kama vile ambavyo barua inajieleza au taarifa inajieleza katika kutii kile ambacho viongozi wameona kinafaa kufuatwa na mimi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo niseme tu naheshimu maamuzi yao, naheshimu taarifa hiyo, na mimi niko tayari kufika mbele ya kamati hiyo ya maadili kwenda kujibu chochote kile ambacho kitakuwa nahusishwa nacho dhidi yangu kwenye hiyo kamati ya maadili. Kwa hiyo niseme tu nitatekeleza hicho ambacho amekizungumza na niko tayari kutekeleza, na hii yote ni katika kuijenga Simba iliyo bora. Niseme tu Simba nguvu moja.
Dr. Mo, ukiangalia barua ambayo imetoka, sababu kuu ambayo imeorodheshwa pale ni kuvunja maadili. Sababu ambayo imeorodheshwa ni kuitisha mkutano wa wanachama bila ridhaa. Pengine katiba ya Wekundu wa Msimbazi Simba hairuhusu kuitisha mkutano kwa wanachama, maana ndo sababu kuu ambayo imeorodheshwa pale ukisoma ile barua vizuri.
Unajua ukiangalia ibara ya 23 ya klabu yetu ya Simba inaruhusu mkutano wa dharura, lakini mkutano wa dharura ule hauitishwi na wanachama, unaitishwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba mara baada ya wanachama kukusanyika kwa zaidi ya majina 1000 na saini zao na kadi zao namba za halali za klabu ya Simba na kuzileta kwa mkurugenzi wa wanachama kwa barua ya kuomba kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Kwa hiyo mkurugenzi wa wanachama anaichukua ile barua na idadi ile ya wanachama anapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inapitia, ikishapitia ikiona inabidi kuitisha mkutano ndio inaitisha mkutano huo. Unanielewa? Kwa hiyo niseme tu hakuna sehemu ambayo inasema kuna wanachama wanaitisha mkutano mkuu wa dharura, ila wanachama kuitisha mkutano wenyewe wao kwa wao, hiyo sehemu ipo. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo mimi sijajua, ndio maana mimi mwenyewe nimebaki njia panda, ni kwa sababu tayari wao ndio wameniita kwenye kamati ya maadili, lazima niende kujua wameniita kwa sababu zipi, kwa nimekosea vifungu gani na nini natakiwa kufanya kwa kipindi hiki na way forward baada hapo. Kwa sasa hivi sisi kusema kuzungumza chochote na kuizungumzia barua. Kwa sasa hivi naweza kusema tu kwamba nashukuru na niseme asante kwa kupata barua hii na mwito huu na hili rungu la kuzuiwa kufanya shughuli zote za zinazohusiana na masuala ya club, shughuli za club ya Simba. Kwa hiyo nimepokea na heshima maamuzi hayo. Ninachosubiria ni mimi kuitwa mbele ya hiyo kamati ili nijue mashtaka ambayo yapi ambayo nashtakiwa nayo. Baada hapo wao ndio wataamua kwa sababu kuna mtuhumiwa ambaye ndio mimi, alafu kuna mlalamikaji ambao ndio sehemu ya uongozi. Kwa hiyo lazima watu hao wakae meza moja kujua hiki kinacholalamikiwa na wewe ambao unalalamikiwa kikoje, ili mwisho wa siku watoa adhabu waweze kufika tamati ya kutoa au kuiamua kesi inaishaje mwishoni. Ndio maana mimi nimetulia na nikasema nashukuru, na hii yote katika kujenga Simba iliyo bora. Mimi ni mtu mdogo sana kwenye Simba. Simba ni kubwa sana, ina miaka 80 na 80 plus. Kwa hiyo na sisi wote ni wapenzi wa Simba. Simba timu yangu naipenda tangu nazaliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kutii mamlaka aliyopo. Nashukuru kwa hicho ambacho kimetokea. Nachosubiri sasa ni maelekezo lini na wapi tunakwenda kukutana na hiyo kamati ya maadili kwa ajili ya kuweza kuitikia mwito, kwa sababu ukiitwa lazima uende. Usipoitikia maana yake umekaidi. Lakini mimi Dr. Mohamed kwa sababu sio mkaidi, lazima niende. Unaelewa?
Sawa, dokta.
Yes.
Dokta, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na mabadiliko kwenye klabu yako ya Simba, na umekuwa mstari wa mbele kusema kwamba mwenyekiti aliyepo madarakani Bwana Murtaza Mangungu aachie ngazi, awaachie Simba. Imekuwa vice versa, tumeona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again amejiondoa pale.
Na miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa mwenyekiti Mangungu ni kwamba tawi lako la Simba VIPA akasema halitambui. Kwa upande wako, kauli kama hizi kwa kiongozi ambaye unaamini kwamba anawakwamisha ninyi kama watu wa Simba, unasema
Kwa sasa kwa sababu na rungu nimeshapewa rungu, siwezi kuzungumzia sana hao mambo, lakini kiukweli kwamba mimi na sababu ambazo zimenifanya nisikubaliana na Mangungu na sababu zangu za msingi mpaka sasa ambazo binafsi nitamani yeye aje na yeye na sababu zake za msingi ambazo nasema mimi nafaa kuwa kiongozi wa klabu hii ya Simba kwa sababu hizi na hizi, yani nafaa kuendelea kuwa kiongozi kwa sababu 1 2 3 4 5.
mpaka sasa?
Kama mimi ambavyo Dr. Mohamed Hamisi nasema kwa sasa hivi hafai kuwa kiongozi wetu wa Simba kama mwenyekiti kwa sababu ambazo nimeshataja nyingi tu, mojawapo ikiwa ni hizo ambazo nilishazimention kwamba kusajili wanachama, kusajili matawi, kusimamia klabu. Tumepoteza vikombe mara tatu, misimu mitatu mfululizo hatujachukua ubingwa NBC Premier League. Ni sababu za msingi ambazo ukiziona kweli ni sababu za kimpira ambazo unaweza kumwambia wewe fulani, tunaona huku unakokuelekea hatufai, au sio? Kwa hiyo kama mimi nikuja sababu za msingi, nilitaraji na yeye aje mezani na sababu za msingi za kuniopozi mimi. Bwana, sababu zangu ambazo zinanifaa mimi niendelee kuwa kiongozi ni hizi hapa. Lakini kama hilo ni kosa ndio ambalo linanifanya kuitwa kwenye kamati hii ya maadili, nitajua pale mezani nikifika. Yes.
Pengine uliwaza hiki kabla,
Hapana, sikuwaza hiki kabla, kwa sababu mimi na haki kama mwanachama, kama mshabiki, kama kipenzi kukosoa kile ambacho nakiona sio sahihi. Mimi ni Muislamu safi ambao tumefundishwa kwa Uislamu. Kama kuna jambo ambalo linafanyika mbele yako ulioni ni ovu, basi onesha hali yote ya kulikataa. Kama sio kulikemea, basi hata ukasirike. Kama sio ukasirike, basi hata kununa ili ionekane hauko pamoja na wewe. Siwezi kuona kuna jambo fulani linatendeka ambao unaona jambo hili linaigharimu klabu yetu ya Simba. Jambo hili halifikii Simba yetu kwenye nchi ya ahadi. Tumeshakubaliana wote hapa. Tuna mwaka wa 6 sasa. Mwenyekiti wetu Mangungu ameshindwa kusajili wanachama. Wanachama ambao vilio nchi nzima wanadai kadi za wanachama. Watu wengi hawapati kadi za wanachama kwa sababu mfumo dume ambao umetengenezwa na Mheshimiwa Mangungu umetuzuia. Lakini Mangungu huyu mwenyekiti unaona ameshindwa kusajili matawi mapya. Leo nchi nzima klabu ya Simba ina matawi 78 ya kusajiliwa. Ni aibu. Tuitarajia nchi yenye watu 61,000 wangekuwa na wanachama zaidi ya 2000 au 3000 kwa upande wa matawi. Kwa hiyo niseme tu hizi hoja zote kama itakuwa ni kosa tutajua hapo kwenye kikao hicho ambacho nimeitwa ili tujue nini ambacho kinafuata baada hapo.
kuna namna imekutikisa kwenye harakati zako?
Kwaka
Sorry.
Hapana, mimi haijanitikisa. Ni jambo ambalo kwanza nimesikitishwa na hiyo barua, niseme tu sijaipokea vizuri kwa sababu barua kuzuiwa kufanya shughuli za klabu, maanake shughuli zote za uhusiano na klabu nisihusike. Sio barua njema na sio barua nzuri na sio barua ya kujisifia. Nimesikitishwa na hilo, unaelewa? Lakini pili, nimeipokea kwa sababu lazima uipokee, lakini nimejisikia vibaya kama mwanachama. Sikutarajia kama hili lingetokea. Nilijua naongea napambana katika hali ya kujenga timu yetu iliyo bora kwa neno nguvu moja, lakini imekuja vice versa na you have to accept it. Hakuna jinsi. Kwa hiyo nimeaccept ukweli, nimeaccept hilo ambalo limetokea na mimi nasubiria kadhia itakayonikuta mbele yangu, niko tayari kuipokea.
Dokta, umezungumzia hapo kwa wewe ni mdogo sana kwa Simba na kamati ya maadili mpaka wanafikia level ya kukuita, maana yake wao wameshajiridhisha kwenye kile ambacho wanaamini umekosea. Ukienda ukathibitishiwa kwamba ulichokifanya ni kosa, labda kwa mujibu wa katiba, utakuwa tayari kuomba radhi hadharani kwa baadhi ya wanachama wa Simba kama utaenda kukubaliana nao kwenye kamati ya maadili kwamba hiki nilichokosa na kikathibitika kikatiba.
Kama kuna kosa nitakuwa nimekosea, mimi si binadamu, nitaomba radhi, ila kama itathibitika hakuna kosa ambalo nimeomba, basi way forward itaendelea na itafanyika hapo baadaye, kwa sababu inawezekana kuna katika mambo nayofanya nikajisi niko sahihi, kumbe siko sahihi. Inawezekana, si unajua kuna kuteleza kwa mwanadamu, unajua no one is perfect. Kwa hiyo kama ikionekana kuna engo ambayo nimekosea kwa mujibu wa klabu ya Simba, katiba, niko tayari kuomba radhi kama ikitokea. Lakini kama hakuna kosa hilo ambalo nimefanya, nitashangaa kwa nini wameniita kwenye kikao. Tutaanza kushangana hapo mbele. Unaelewa? Yes.
Umewaza kwenda na mwanasheria wako?
Mimi na wanasheria zaidi ya 6. Kwa hiyo siku hiyo nitaenda na wanasheria wangu 6, nitakuwa nao jopo la wanasheria 6, na kabla sijaenda siku hiyo kwenye kamati ya maadili, waandishi wa habari nitaongea na nyinyi kwamba nakwenda kwenye kamati ya maadili imeitwa. Wanasheria wangu 6 wapo, watatu ni wa mahakama kuu, lakini wengine ni mahakama za kawaida ambao nitaambatana nao siku hiyo. Joto, unajua unapozungumzia Dr. Mohamed Hamisi ni taasisi. Kwa hiyo na kurugenzi ya sheria. Kwa hiyo ni mkurugenzi mtendaji wa Dr. Mo Sports. Kwa hiyo lazima nije ya kurugenzi nzima ya sheria iende ikachambue mstari baada ya mstari kujua kwamba bosi wao naonewa au na haki na kile ambacho nimechua hapo mbele.
Dr. Mohamed Hamisi, pengine ulikuwa Unatarajia kukutana sana na Murtaza Mangungu, pengine huenda ndo siku nzuri ya kukutana naye na kujenga hoja pamoja.
Sidhani kama Murtaza Mangungu yuko kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili haipo Murtaza Mangungu. Kamati ya maadili inaongozwa na kamanda wetu mstaafu Sema Nikova na watu wengine ambao ndio huwa ambayo ina tuseme chombo cha juu cha Simba cha kutatua haki na migogoro, kamati ya juu, kamati ya maadili ambao kimsingi ndio mahakama ya klabu ya Simba. Unaona hata wachezaji wale ambao walikoseaga waliitwa kule kina Joseph Mkude, kina Chama pia ishapewa kamati ya maadili na viongozi wengine. Kamati ya maadili ya klabu ya Simba ndio mahakama ya klabu ya Simba. Ikikuona mwenendo wako upo tofauti na miongozo yao, wana haki kukuita kwa ajili ya kufanya kesi na wewe. Maana yake hapa nimefunguliwa kesi na secretariat ya Simba. Imenifungulia kesi kwenye mahakama ya Simba ambayo ndio kamati ya maadili. Kwa hiyo mimi nakwenda kama mtuhumiwa kujibu mashtaka mbele ya hakimu wa kamati ya maadili. Ili mwisho wa siku kama sina kosa watatoa statement kama kweli tumemchunguza, tumemuita, amejieleza kwa kile ambacho amekieleza na kile ambacho tulichokuwa kidhania kweli hana makosa, iko haki kuendelea shughuli za klabu ya Simba. Lakini kama nitakuwa na kosa, wanao haki ya kunipa adhabu ambayo kwa mujibu wa sheria ya klabu ya Simba, ambao wao kama kamati ya chombo cha maadili ambao ndio mahakama kuu ya klabu ya Simba ya kuhukumu shughuli zote za kimichezo, watatoa haki, watatoa adhabu kulingana na kosa ambalo nitakuwa nimetenda kwa mujibu ambao wao wataona.
Sawa. Dokta, nini ambacho unafikiria kwa sasa kichwani? Barua umeshaipokea. Muda huu nini ambacho unafikiria kuelekea hiyo siku?
Muda huo ni kujipanga tu, kwa sababu nao pia wanajipanga kunipokea. Kwa hiyo ni kujipanga kwa hoja dhidi ya mashtaka ambayo yananikabili, niweze kujibiana kwa hoja, kwa sababu mashtaka mchawi wake ni hoja with documents. Kama huna documents basi una relevance videos au voice ambazo wewe kimsingi zitaweza kukuokoa na hiyo shtaka ambalo umefanya limekupata.
Shukrani sana.
Dokta,
Kila la heri.